Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasako Awards. Kasako TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, Nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasako TV, we make it happen.
Isaki.
Upo na Isaki? Wewe ndo unaitwa Isaki?
Eh.
Wewe ndo Isaki?
Hamna.
Patia kwamba mimi nampenda sana daima na mwaka huu mpya tuhitimishe penzi letu lio la mpya.
Kasako TV, we make it happen.
Kama kawaida mama wa challenge, nipo kitaani na nafanya challenge kama kawaida yangu kama mlivyonizoea yani. Nimekutana na mshikaji tena, tunafanya vile vile, tunakwenda kumpigia mtu wake simu then amtaje vitu kama hivyo. Njoo ushuhudie game inaendaje hapa. Habari?
Mzuri.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
El Nino.
Nani?
El Nino.
Wow, El Mino. Yes, okay. Sasa tutakwenda kumake hiyo namba hapa ili tuweze kumpigia. Okay, tunapiga simu. Halo?
Bali.
Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Popo.
Unaitwa nani?
Naitwa nani?
Ya, unaitwa nani? Unaongea na Nei hapa, Neema.
Neema. Naitwa Eliza.
Nani?
Eliza.
Wow, Eliza. Okay, Eliza ipo hivi. Nipo na mtu wako hapa, nipo na mchumba wako hapa. Na Aisha anakutapa sana kwamba ni anakupenda sana. Sasa mimi siamini. So hivyo nilitaka umtaje jina ili niamini kuwa mpo wote kweli.
Mimi simpendi, mbona naona simjui.
Eh?
Mtu wangu nani kwanza?
Mpenzi wako wewe, yani mpenzi wako wewe upo naye kwenye mahusiano.
Simjui.
Haumfahamu? Kwa hiyo ina maana haupo kwenye mahusiano?
Nipo, lakini niambie kwa jina.
Mimi nataka wewe umtaje kwa sababu nipo naye hapa. Yaani hapa anakusikia sasa hivi. Yaani tulipo hapa anakusikia. Hivyo nitaka umtaje ili niamini kweli mpo wote kwenye mahusiano na mnapendana. Umtaje tu jina basi.
Mbona mimi sina naye?
Mtaje, yani nataka tu umtaje uliye naye kwenye mahusiano. Wewe umesema upo kwenye mahusiano?
Nipo na Isaki.
Nani?
Isaki.
Upo na Isaac? Wewe ndio unaitwa Isaac.
Eh.
Aya, sawa, asante. Vipi?
Poa tu.
Wewe ndo Isaac?
Hamna.
Ah, pole kwanza.
Nimeshapoa tu.
Unajisikiaje hiyo?
Ah, vibaya sana eti.
Vibaya. Ila usiende kumpiga makofi vibaya ukamfuata huko ukampa ndugu yangu.
Hapana, haiwezekani. Ila inauma tu. Japo inauma sana.
I say, changamoto ndo hii hapa tuliokutana nayo leo, kampigia demu wake ndo hivyo kamkataa. Yeye anaitwa jina lingine afu kamtaja Isaac kudadeki. Vitu kama hivyo, bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV Online, mimi naitwa Black Beauty. Vitu kama hivi, mama wa challenge. Nimekuja hapa maeneo ya saluni, nipo saluni hapa nimemkuta babangu hapa, then nakwenda kumchallenge kidogo, atakwenda kumpigia mke wake simu, then amwambie nakupenda mke wangu, then tusikie mke wake atamjibu kitu gani, atajibu nini yani. Sawa? Already yani neno utakalomwambia utamwambia tu hello, ni mimi mme wako, then unamwambia nakupenda mme wangu, nakupenda mke wangu. Tusikie ni kitu gani atajibu, tunampigia hivi.
Sawa.
Okay.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Yeah.
Namba unayopiga siyo sahihi. Tafadhali sahihisha namba hiyo kisha upige tena.
Sahihi tena.
Thank you for choosing Vodacom.
Hebu itaje tena cause
074 22 2 tena 41.
2 2 2 41 mo. Okay, tunapiga tena.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Inatumika?
Thank you for choosing Vodacom.
Ah, unapigia huko, sorry, kata huko.
The number you're calling.
Kata huko afu then nipige tena. Yaani wa kwanza mwambie nakupenda mke wangu, then tusikie atajibu nini.
Hawa makazi ya kutia masimu kama inatiliwa kwenye nini wanawake za hatari, au iko chaji au labda imetiliwa tu sehemu fulani.
Au ameiweka chaji. Jamani apokee basi. Imeweka wapi simu?
Na niliongea naye muda asubuhi sana, nilikuwa nimelala.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Jamani simu haipokelewi. Let me try again. Abe.
Tatizo simu za wanawake hazikuwa za mkononi kama zinatiliwaga wapi?
Kwa unahisi atakuwa ameiweka wapi labda?
Kwenye chaji labda, aidha anaweza katia sehemu pembeni, kwa sababu makazi ya pale nyumbani, asioshe mtoto afanye nini masani masani, labda hiyo ndio nachowazia hicho. Lakini kwa namba zangu za
Okay. Jamani hapatikani, lakini kwa upande wako wewe ulikuwa una matarajio gani? Angejibu kama ulivyomuuliza au?
matarajio nilikuwa nao, kwa sababu tunapendana. Mambo ambayo ningemwambia alikuwa ni ya mahaba tu, kwamba nampenda vizuri sana, ni mama watoto wangu huyo, bila wasi.
Asante sana. Basi mpelekee ujumbe basi hata wa sauti, then una simu kubwa? Hauna?
Kuharibika.
Inaharibika wao. Anaweza akaona basi hata kwenye simu ya mtoto wako au ya mtu yoyote ile kubwa, una search tu Kasaco TV, then atapata ujumbe kwa kupitia mtandaoni. Basi neno moja kwa mke wako.
Sasa ujumbe nampatia kwamba mimi nampenda sana daima, na mwaka huu mpya tuhitimishe penzi letu leo la mpya, tuboreshe mambo mazuri, tuyache ya kale yale yaliyopita.
Wow.
Ndio ujumbe huyo nataka nimwambie.
Wow, asante sana. Aisee, mdau wa Kasaco TV, I think umeelewa na umejua na umesikia pia, bila kusahau kwa hii hapa ni Kasaco TV Online, mimi naitwa Black Beauty.
Kasaco TV, we make it happen.